Kilimo ni msingi wa maendeleo ya taifa letu kama wote tujuavyo. Kilimo kinachangia asilimia 28 kwa takwimu za mwaka 2018 katika pato la taifa. Kinaajiri zaidi ya asilimia 66.71 katika takwimu hizo za mwaka 2017 ya nguvu kazi nchini. Kilimo pia kinachangia zaidi ya asilimia 70 ya mapato ya mauzo ya nje ya nchi. Kutokana na umuhimu wa kilimo katika kukuza uchumi wa taifa, serikali kwa awamu tofauti imeweka mkazo mkubwa katika kuendeleza ufanisi wa kilimo. Hii ni pamoja na kutunga sera na kutoa miongozo inayolenga katika kukuza kilimo shadidi endelevu. Nia sio kuongeza uzalishaji tu, bali kuongeza uzalishaji bila kuathiri uwezo wa vizazi vijavyo katika kujilisha, kupatia lishe, chakula na lishe. Ndugu washiriki na ndugu waandaaji wa warsha hii, mnamo mwaka 2008 serikali ilianzisha mpango wa ruzuku katika pembejeo za kilimo kwa nia ya kuongeza uzalishaji na tija. Mpango huu unaojulikana zaidi kwa jina la vocha za pembejeo au kwa Kiingereza National Input Voucher System, NAIVS. Mpango huu unajulikana kama hivyo. Mpango huu ulilenga katika kukuza matumizi ya mbolea na mbegu bora. Matokeo ya mpango huu ni dhahiri, wote tunafahamu. Matumizi ya mbolea na mbegu bora yameongezeka hapa nchini na sambamba na kuongezeka kwa uzalishaji chakula na mazao ya kilimo. Ni matumaini yangu mawasilisho mbalimbali katika warsha hii yatadhihirisha jambo hili. Serikali kupitia mpango wake wa Kilimo Kwanza imewekeza katika upatikanaji nafuu wa zana za kilimo, haswa matrekta madogo na makubwa. Na kwa hapa nia ya serikali ni kuongeza ufanisi, kupunguza unyonge utokanao na matumizi ya zana duni katika kilimo. Mpango huo umekuwa na mafanikio sana, kwani mwitikio wa wakulima katika matumizi ya matrekta katika kuandaa mashamba, kupalilia na kuvuna ni mkubwa. Ni matumaini yangu pia mawasilisho katika warsha hii ya leo yatagusia ongezeko hili la matumizi ya zana bora za kilimo. Ndugu washiriki wa warsha, kuna usemi maarufu usemao bila utafiti na bila takwimu sahihi huna haki ya kuongea. Utafiti ni muhimu sana katika kukuza ukuzaji wa uchumi wowote duniani. Kupitia utafiti mbalimbali, mbinu bora na mbadala za kufanya shughuli kwa tija hubuniwa au huibuliwa. Utafiti unatoa mrejesho wa matokeo ya utekelezaji wa sera na mipango mbalimbali. Utafiti hutumika katika kuhakikisha kuwa sera na mipango mbalimbali au inakaziwa nguvu, inabadilishwa au kubuniwa upya. Utafiti mwingi hapa duniani na hata hapa kwetu Tanzania hukusanya takwimu kwa wakati mmoja katika eneo husika. Utafiti wa namna hii ni mzuri kwa malengo yaliyokusudiwa, lakini sio mzuri sana kwa kuangalia mabadiliko ya sera mbalimbali katika maisha ya kila siku ya mkulima. Serikali kwa kupitia Ofisi ya Takwimu ya Taifa inafanya uchunguzi na ukusanyaji wa takwimu kila mwaka. Takwimu ambazo hujulikana kama Annual Agricultural Survey. Utafiti huo hutoa kwa kina takwimu zihusuzo uzalishaji wa mazao na mifugo mbalimbali. Tofauti na utafiti huo Ofisi ya Takwimu ya Taifa upo pia utafiti wa aina mbalimbali kutoka unaofanywa na vyuo mbalimbali ikiwemo Chuo Kikuu cha Kilimo SUA. Utafiti wa AFRINT ambao ndio huu mliofanya na mnaotoa taarifa leo ni uchunguzi wa muda mrefu ambao kwa Kiingereza unaitwa longitudinal, it is a longitudinal in nature. Naambiwa utafiti huu umeanza zaidi ya miaka 15 iliyopita ukifuatilia kaya zile zile tangu mwaka 2002 katika mikoa ya Iringa na Morogoro. Huu ni utafiti wa aina yake, kwani una uwezo wa kulinganisha mabadiliko ya matumizi mbinu mbalimbali za kilimo katika kaya yatokanayo na mabadiliko ya sera na mipango ya kukuza kilimo shadidi endelevu.
Madhumuni yetu ya kufanya ule utafiti tulipoanza 2002 ilikuwa ni kuangalia na kuchambua kwa nini nchi za Asia zilifanikiwa zikajitosheleza kwa chakula kupitia mapinduzi ya kijani na nchi za Kiafrika hatukuweza. Kwa hiyo tulichambua kila nchi, ule utafiti ulikuwa unafanyika katika nchi 9 za Kiafrika na zilikuwa nchi nadhani 6 za Asia. Kila nchi ilikuwa na watafiti, alafu wenzetu wa chuo kikuu cha Lund kule Sweden walikuwa wanachambua taarifa za nchi za Asia. Sasa katika ule uchambuzi tulikuwa tunaangalia jinsi mapinduzi ya kijani yalivyofanyika kule Asia na mambo ambayo yalikuwa yamefanyika katika nchi zetu za Kiafrika. Kwa hiyo kitu kikubwa tulichogundua ni kwamba nchi za Asia zililazimishwa na hali ya njaa iliyokuwa imetawala sana kule Asia kwenye miaka ya 50. Ya China ilipitia kipindi kigumu sana cha njaa, Indonesia, India. Kwa hiyo watawala walilazimika kupokea yale mapinduzi ya kijani, jue taasisi za utafiti za kimataifa hasa CIMMYT na IRRI zilikuwa zimegundua mbegu ambazo zilikuwa zinazalisha kwa wingi. Na mtafiti kutoka Sweden Professor Goran nasema yeye alikuwa kijana wakati zile mbegu zinaletwa, na waziri wa kilimo wa India alikuwa anatangaza kuwa sasa tunaanza mapinduzi ya kijani. Anasema ilikuwa kama utani, kilianza kama kitu kidogo sana, lakini kwa sababu ilikuwa ni endelevu, yale mapinduzi yalishika kasi. Lakini kilichofanyika kule tuliona kuwa taasisi zilishirikiana na masoko kuhakikisha wakulima wanapatiwa pembejeo, kulikuwa na kuchimba visima vya maji, tube wells, mbegu zilikuwa zinapatikana kwa wakati, lakini na masoko yalikuwa ya uhakika. Kwa hiyo yale mapinduzi yalishika kasi yakaenea, kwa sababu katika extension huwa tunasema kama badiliko likishafuatwa na watu 50%, hilo ni endelevu, haliwezi kurudi nyuma. Lakini kama walio adopt, walioiga ni 20%, uwezekano wa kurudi nyuma na kuanza tena unakuwa mkubwa. Katika utafiti wa 2007 tulikuwa tunaangalia sasa tangu elfu, maana zile takwimu za kwanza tulizichambua mpaka kwenye miaka ya 90. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia, tulikuwa tunachambua takwimu za miaka ya 90 mpaka 2008. Na kitu tulichogundua kuwa, utakumbuka kuwa miaka ya 90 sisi tulikuwa tumeingia tu kwenye uchumi wa soko. Na miaka ya 90 mpaka 2000 tulianzisha sera ya kilimo, sera ya mifugo. Kwa hiyo tulianza kujiweka sawa kwenye taasisi. Lakini tulikuwa tumebinafsisha zile taasisi za serikali ambazo zilikuwa zinahakikisha wakulima wanapata mbegu, wanapata masoko. Sasa Sekta binafsi haikuweza kuhimili. Kwa hiyo uchambuzi mpaka ukianzia kuanzia 99 mpaka 97 ilianza kuonekana yale mabadiliko ambayo yalitokea baada ya kuingia kwenye soko huria yalikuwa kwa muda mfupi sana. Tija katika kilimo ilianza kushuka, uzalishaji ulianza kushuka, na hata serikali yenyewe iliona kiasi kwamba 2003 walirejesha hii ruzuku ndogo ya mbegu na mbolea, kwa sababu matumizi ya mbegu na mbolea bora yalikuwa yameanza kupungua sana. Labda nilikuwa naeleza kitu kimoja cha mwisho ambacho pia tuligundua. Tatizo moja Tanzania katika sera zinazohusu kilimo, utafiti ule tuliofanya mara ya kwanza na ya pili, ni kwamba wanasema katika sera inakuwa endelevu, inachukua miaka 4 sera mpaka kushika kasi. Tatizo moja ya Tanzania ni kwamba tunabadilisha badilisha mno. Yaani akija huyu analeta cha kwake, anaondoa kile, kwa hiyo hata hakijashika kasi. Kwa hiyo kama tumeamua tunafanya kitu fulani, tuende kwa mrengo huo huo. Kama kuna makosa tusahishe lile kosa tu, lakini tuwe na mabadiliko endelevu. Kila mtu asianze cha kwake. Kwa hiyo sasa hivi tunajua tuko tunaelekea kwenye kisera kinchi, tunaongozwa na kuelekea kwenye uchumi wa kati ikifika mwaka 2025, na tuko katika ni awamu ya pili ya mipango, maana tuliingia kwenye mipango ya miaka 5, na katika kilimo tunaongozwa na ASDP 2. Kwa hiyo mimi ambacho nashauri ni kwamba serikali iwe, yani ikishashika kutekeleza kitu fulani, itekeleze kwa uendelevu. Mabadiliko katika taasisi, katika sera na katika watekelezaji yanarudisha nyuma kitu chochote, hata kama ni kizuri kilipatikana. Kweli katika kutekeleza kunaweza kuwa na mapungufu na yagundua, sahihisha tu yale mapungufu. Halafu lakini tuendelee kwenda, ndio wenzetu wa Asia walivyofanya.
Langu jina naitwa Jela Meja, ni mwenyekiti wa kijiji cha Katukila, ni vile vile ni mkulima. Tunajishughulisha na kilimo cha mpunga. Kutokana na jinsi ya mradi unufaikaji wake, tumenufaika kwa mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tofauti na kipindi cha nyuma na jinsi mradi ulivyotokea, mabadiliko yapo makubwa. Kwa nini? Mwanzo tulikuwa tunalima bila kutumia mbolea. Tulivyopewa elimu ya mbolea, mabadiliko yamekuwa makubwa. Mwanzo tulikuwa tunavuna gunia 8 kwa ekari mpaka gunia 10, lakini kwa sasa tunavuna gunia 15 hadi gunia 20. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko makubwa sana kwa mkulima. Lakini kwa sasa elimu hii tuliyoipata, kwa hiyo sisi kwa kama viongozi na baadhi ya wakulima ambao tuliopewa semina mbalimbali, kwa hiyo tunajitahidi kuendeleza kwa wenzetu kwa yale tuliyoyapata, na hao watafiti wasikome, manake waendelee kutuboresha zaidi.